Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo leo tumekutana navyo ni kuhusiana na hii issue ya mrembo ambaye anafahamika kwa jina la Yolo the Queen ama Fiona. Huyu bwana ni bidada ambaye alishawahi kuhusishwa na mahusiano na Harmonize kwa muda kidogo. Nakumbuka bwana, kama upo karibu na channel yetu basi utakuwa unafahamu kwamba tumeshazungumza sana kuhusiana na hii issue ya kwamba huyu bidada Yolo the Queen ambaye yeye ni raia wa kule Rwanda. Huyu dada bwana ni Mnyarwanda na tunakumbuka kwamba kuna kipindi alikuwa anahusishwa sana na mahusiano na Harmonize hususan kipindi cha mwaka jana kuanzia mwezi wa 10 kuendelea. Na sababu ya yeye kuhusishwa katika mahusiano na Harmonize ni kwamba by the time ni kwamba Harmonize alikuwa tayari ameshaachana na Kajala kwa mara ya pili, na ni kitu ambacho tukawa tunamuona Harmonize akiwa na hangout na wadada tofauti tofauti. Ukiachana na Yolo, kulikuwa kuna bidada mwingine kutoka Marekani anaitwa Cuban Doll, kulikuwa kuna bidada kutoka Uganda, kulikuwa kuna kipindi kile ndo alikuwa Harmonize anaonekana yuko karibu sana na Hamisa Mobetto. Yani Harmonize alikuwa haeleweki kwamba ana date na nani, lakini at the same time pia tulikuwa tunamuona yuko karibu na mwanadada yule Malki. Kuna mwanadada ambaye alitumika katika video ya Single Again, Bongo Movie, yule dada pia alikuwa yuko karibu sana na Harmonize. Kwa hiyo watu wengi sana wakawa wanajiuliza kwamba okay, Harmonize ana date na nani exactly, lakini by the time watu wengi sana walikuwa sure katika hao wadada wote ambao Harmonize ameonekana nao, huyu Yolo alikuwa anaonekana kwamba ndio kuna asilimia kubwa sana kwamba ana date na Harmonize kwa sababu alikuwa anazungumza mara kwa mara, alikuwa anamsupport Harmonize. Harmonize naye pia alikuwa anamposti sana huyu dada. Kuna kipindi pia tukaona mpaka Harmonize akawa aliendaga Marekani akawa anaposti screenshot wakiwa wanazungumza video call na huyu bidada Yolo the Queen. Na pia kuna kipindi huyu Yolo the Queen alikuja Tanzania kumtembelea Harmonize. Umeona bwana? Kwa hiyo Harmonize bwana alivyoonekana kwamba mpaka bidada amekuja Bongo kumtembelea, watu wakawa wanajua kabisa kwamba it's official kwamba Konde ana date na huyu dada kutokana na kwamba dada ametoka Rwanda amekuja kumtembelea Konde hapa Bongo. Lakini ukiachana tu na issue ya kumtembelea Konde Bongo, huyu dada na kila kigezo ambacho ndo vigezo ambavyo Harmonize mwenyewe alishawahi kuvizungumza kwamba yeye ndo vitu ambavyo anazingatia zaidi kwa wanawake ambao yeye ana date nao. So lazima la shape. Huyu Yolo the Queen bwana ni miongoni mwa wadada ambao wana shape za, yani shape waswa. Ana miguu myembamba lakini ana bonge moja la, yani ana makalio, ana hips na nini, umeona, na pia ana sura nzuri. Kwa hiyo wadau wengi sana wakawa wanajua kwamba Konde ana date naye, lakini at the end of the day tukaona tu mahusiano yao yakawa yamekatika ghafla. Hatukujua kwa nini, walishindwana wapi au ni nini issue ambayo imefanya Harmonize hakuendelea tena kuwa katika mahusiano na huyu dada, aka move on akaamua kuwa kwenye mahusiano na Poshi. Hatukujua haswa sababu ni nini, lakini hivyo ndivyo situation ilivyo. Sasa huyu bidada bwana, inavyoonekana kwamba sio tu inawezekana akawa sio tu kwamba Harmonize pekee ndio alikuwa anavutiwa na huyu bidada. Huyu dada bwana, kumbe anapendwa na watu wengi. Yani kuna mastaa wengi sana wa Marekani wamekuwa wakimnyapia nyapia mrembo ambaye alishawahi kuonekana kwamba na mahusiano fulani hivi na Konde Boy. Hapa wanazungumzia mastaa kutoka Marekani kama vile Quavo. Unakumbuka kwamba mwezi uliopita tulikuletea update kuhusiana na issue ya Quavo alimDM huyu dada. Yani Quavo alikuwa anataka kuzungumza naye huyu dada, lakini huyu dada alimuexpose Quavo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti katika Insta story, alipiga screenshot DM za Quavo afu akazivujisha. Tukazungumza kuhusiana na hilo, na tunajua kabisa kwamba Quavo ni miongoni mwa mastaa wakubwa sana huko Marekani. Ukizungumzia ma celebrity wa nguvu Marekani, basi Quavo ni miongoni mwa ma celebrity hao. Huyu ni rapper ambapo umaarufu wake alianza kuupata kipindi yupo na kundi la ndugu zake, yuko na ndugu zake watatu, ambaye mmoja ameshatangulia ahera. Tunamzungumzia hapo Takeoff, alafu pia vile vile kuna jamaa mwingine hapo anaitwa Offset, lakini mmoja Takeoff yeye ameshatangulia ahera. Kwa hiyo Quavo ni miongoni mwa kundi la Migos, yeye ndo lead singer wa kundi hilo ambalo sasa hivi alipo tena. Lakini Quavo bado anaendelea kufanya vizuri kwa sababu anafanya kazi nyingi tu, ngoma anazidi kutoa ngoma kadri ya siku zinavyozidi kwenda, anafanya show, na watu wengi sana bado wanamfuatilia kwa ukaribu, yani kwamba ni moja katika mastaa wakubwa ambao wanafanya vizuri sana huko Marekani, basi Quavo pia ni mmoja wapo. Sasa Quavo bwana amemDM huyu dada, lakini cha ajabu ni kwamba huyu bidada bwana hajajibu DM ya Quavo na amepiga screenshot kumexpose kuonyesha kwamba hajapendezwa na hiyo michongo wala afagili. Umeona bwana. By the way ni kwamba huyu bidada bwana Fiona sasa hivi ana mtoto. Tuliona kwamba alikuwa yuko kimya kwa muda kidogo, ni kwa sababu ya kwamba alikuwa Alikuwa na ujauzito tayari, sasa hivi ameshajifungua na ana mtoto. Na yeye mwenyewe pia alishawahi kuruka live akaelezea situation kwamba ana mtoto. Watu wakamuuliza kwamba huyo mtoto bwana ni wa nani, hakutaka kuweka wazi. Watu wakauliza pia, je, ajibu basi at least yes or no kwamba je ni mtoto wa Harmonize? Akacheka akasema kwamba hapana, mtoto sio wa Harmonize. Umeona bwana. Lakini leo bwana tumepata tena habari nyingine kwamba huyo huyo bidada Fiona bwana, tumezungumza kuhusiana na swala la Quavo kumsumbua DM, lakini sio Quavo tu peke yake, mpaka DRAKE naye pia amemfollow. DRAKE hajamDM. Umeona? AngemDM nadhani naye pia angeshavujisha hizo message. Lakini DRAKE bwana amemfollow huyu mrembo wa Kinyarwanda. Na hicho ni kitu ambacho wabongo wengi sana wamekuwa surprised kuona kwamba DRAKE bwana hajafollow msanii yoyote huku Afrika Mashariki, lakini amemfollow huyu dada. Yani DRAKE mwenyewe inaonekana kwamba amevutiwa sana na huyu mrembo Fiona ama Yolo the Queen kutoka huko Rwanda, Afrika Mashariki. Umeona bwana. Kwa hapa kuna habari ambayo tumekutana nayo, nataka kusomea hapa baadhi ya peji za hapa Tanzania zilivyoripoti kuhusiana na swala la Fiona kuwa followed na DRAKE. Na leo pia ni kwamba huyu Fiona amemposti DRAKE katika Insta story yake. Umeona bwana, nadhani DRAKE atakuwa anaiona. Umeona? Kwa hiyo it means kwamba huyu Fiona naye kama vile anataka kuanzisha official kabisa mahusiano na DRAKE, na ni kitu ambacho kinawezekana. DRAKE sasa hivi hayuko katika mahusiano yoyote yale officially. Umeona, DRAKE hajawahi kutangaza kwamba ana date na fulani. Tunakumbuka tu kipindi kile alikuwaga tunamuona mara anataka kudate na Nicki Minaj, mara anataka kudate na Rihanna na nini, lakini hao wote sasa hivi tunaona wana watu wao. Kwa hiyo DRAKE anaonekana kama vile bado yuko single, na ndio maana mwenyewe anajiita certified lover boy. Ni mtu ambaye sasa hivi bwana yeye ni lover boy lakini hana mtu. Umeona eh? Kwa hiyo Fiona bwana amemposti katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story ameposti picha ya DRAKE na DRAKE of course amemfollow. Umeona bwana. Kwa hiyo ukienda katika page ya DRAKE Champagne Papi ana jumla ya follower milioni 145, amewafollow watu 3,312. Sasa katika hao watu 3,312 bwana, Fiona yule bebe wa Harmonize ni mmoja wao. Kwa hapa kuna wadau wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana nyie, kumbe Yolo anatoka na DRAKE. Bwana hapa msanii wangu asingekuwa rahisi kushinda hii vita. Umeona wadau wanakuambia kwamba Konde bwana asingeweza kudate na Fiona, Fiona maji marefu. Naelewa eh? Fiona maji marefu. Yuko watu kutoka Marekani, yuko marapa wakubwa tu wako interested naye. Kwa hiyo Konde bwana hapa asingeambua kitu, na ndio maana tumeona Konde ameamua zake a move on, aendelee zake na wabongo wenzie, na sasa hivi ana date na Posh Queen. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.